Unaangalia Michuzi TV.
Hivi ndivyo Mwenge wa Uhuru ulipotembelea kituo cha Bagamoyo Sober House, kituo cha kuhudumia waathirika wa madawa ya kulevya kilichopo eneo la Ukuni wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Kiongozi wa mbio za Mwenge Kamanda George Jackson Mbijima alipopata fursa ya kuhutubia alisema.
Hivyo tukachukua hatua kwa kujishughulisha na shughuli ambazo zinatuepusha tusirudi tena kwenye dawa za kulevya. Zile ndoto ambazo tulikuwa nazo zitatimia. Najua kila mtu alikuwa na mawazo siku moja awe tajiri mkubwa, au kama ulikuwa na fani ulitegemea katika fani ile, basi uwe mtu muhimu katika jamii. Endelea kuamini kwamba bado una nafasi ya kurudisha ile heshima, lakini pia ya kufikia ndoto ambayo ulikuwa nayo.
Naye mkurugenzi na mmiliki wa kituo cha Bagamoyo Sober House Al Karim Banji alizungumza machache na kutoa takwimu kwa ufupi ya kituo hicho.
Awali yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii ya kutembelewa na Mwenge, na labda upande wa changamoto ni kwamba hichi kituo sio chetu, yani kwa maana ya majengo tumekodi na gharama ya kodi ni kubwa. Kwa hiyo tulikuwa naomba serikali itusikilize, tumeshapeleka maombi yetu katika mamlaka husika tuweze kupata ardhi ili tuweze kujenga kituo chetu cha watu 200 kama nilivyosoma katika risala yangu. Na changamoto nyingine ni chakula. Sasa kwa kweli kuendesha kituo ni gharama kubwa. Wapo wengine ambao wanachangia ada lakini bado haitoshelezi. Kwa hiyo tunaomba wafadhili na watu wenye roho za imani waweze kutusaidia vyakula. Wapo ambao wanaweza. Kwa hiyo kama watasikia kilio hichi watusaidie. Na upande wa madawa vile vile, yani ni changamoto. Chidi Benz alikuwa ni mfano mzuri sana. Aliweza kujitambua kama ana matatizo na akakubali kupata tiba ambayo kwa kweli imemsaidia sana. Na wengine ambao wana matatizo kama hayo wasifanye siri, kwa sababu kufanya siri mwisho wake unakwenda kwenye kifo. Kwa hiyo wajitahidi wajitoe mbele ya jamii kama wana matatizo na wapate msaada. Kituo kipo, sio watu wote ambao wanalipa, wengine tunawasaidia. Kituo kina limit ya watu ambao tunawasaidia, lakini nafasi ikiwepo ambao tuna haijatosheleza kwa watu ambao hawalipi, tunachukua, lakini ikifika kiwango basi tunaangalia jinsi gani tunaweza kushirikiana. Kwa hiyo tunakaribisha watu. Hapa ni jinsia ya kiume, lakini tuna mpango wa kufungua ya wanawake mwezi wa 6 Mwenyezi Mungu akipenda. Na kwa upande wa hilo naomba tushirikiane na wadau, kwa sababu ni changamoto kubwa, pesa, yani kwa maana ya kodi, vitanda, magodoro. Kwa hiyo hatutaki kuegemea kwa wanaume tu, bali na kina mama nao tunawafikiria, na wapo ambao wenye matatizo kama hayo. Kwa hiyo tumelifikiria hilo swala na tuko katika harakati ya kufungua, Mwenyezi Mungu akipenda, karibuni.
Unaangalia Michuzi TV.